Ina maana hata wewe mama, baba hakukwambia ni wapi anapoelekea? Aliwezaje kutuficha sisi kama familia? Unakiona kile ambacho mimi ninachokiona mama? Unachoshangaa ni kitu gani Helen? Ni kitu gani ambacho ukioni hapa? Baba yako amekuwa disappointed na sisi ambao tunaishi hapa nyumbani. Eh? Hebu angalia wewe, umeenda kubeba mimba na mwanaume hata asiyefahamika. Mwangalie kaka yako amekwenda kumbebesha mimba mfanyakazi. Angalia yale yaliyotokea kwa baba yako. Unafikiri bado sisi tuko kama familia? Wacha nikwambie mwanangu, mambo yamebadilika. Hata namna ambavyo baba yako anavyoongea na mimi sio kama kitambo. Lakini mama, hilo bado halipaswi kuweza kumbadilisha yeye. Sisi bado ni familia. Na isitoshe baba ananiumiza sana akili yangu kwa sababu anaamini watu ambao sio sahihi katika maisha yake. Najua kabisa atakuwa amemwambia Ramlitha ni wapi anapoelekea, kwa sababu kwa namna ambavyo shangazi alivyokuja ofisini, huyo Nyangumi alikuja ofisini kwa baba yako kufanya nini? Ni kama vile kijini ambacho kinatutafuna mwanangu. Sasa nyinyi, wakati nilikuwa nawaambia kwamba muweze kuwa makini, ndo na watu kama hawa. Ameshachukua sehemu ya kampuni yetu, ana sehemu ya nyumba yetu, na bado tena anakuja ofisini. Baba yako anamwamini Ramlitha kwa sababu gani? Alafu nimesikia kuna mwanamke ambaye anakujaga ofisini, anakuja kumfata baba yako, na wewe umekaa umenyamaza. Nitafanya nini mama, ikiwa hata mimi mwenyewe baba aniamini? Hakuna chochote kinachoendelea pale ambacho baba anakiamini. Mama, mimi najiona tu nimekaa pale kama mzigo. Hakuna yeyote ambaye anataka hata kunisikiliza. Yaani nimekaa kama pale ni mtu ambaye nimewekezwa pale kwa sababu kama nimepewa msaada. Baba hata kukaa na vikao na mimi kuweza kudiscuss mambo ya kampuni hayupo, lakini Ramlitha atakaa pale. Mama, tuko katika hatari. Tuache kupambana, tushikamane sisi watatu, mimi, wewe na Jose. Maji yameshamwagika Helen, hakuna chochote ambacho unaweza kukifanya. Kama baba yako ameweza kuondoka hapa nyumbani na kuto kunipatia taarifa ni wapi anapoelekea, tena namna alivyoondoka ni katika mazingira ya kutatanisha. Unaona kuna chochote kinachoendelea hapa eh? Na Jose gani unayemuongelea huyu ambaye huku nyumbani akai na hana kazi maalum? Hebu niacheni nyinyi watoto. Kama ni kufika mwisho, naona hii familia inakwenda kufika mwisho, lakini sitofika mwisho nikiwa mtupu. Nitahakikisha na mimi nimepata asilimia kadhaa. Na sisi, ukisema hivyo mama, na sisi tunabaki vipi? Kila mtu atajitegemea mwanangu. Hapa ni kama tuko vitani. Unategemea mimi niseme nini eh? Hakuna chochote ambacho naweza kukifanya juu yenu, wakati nyinyi kila wakati mnafanya mambo ambayo mnayajua nyinyi.
Yaani ina maana shangazi kweli ulienda kupambana na Helen? Hauna haja ya kupambana naye, muonee hata huruma. Majanga aliyoyabeba tayari yanamtosha. Na kiukweli, mimi sioni sababu ya wewe kuweza kumwambia kwamba mimi na baba tumeongea na baba akaniambia vile alivyoniambia. Shangazi, mimi wakati mwingine ninapokuambia vitu, sio kana kwamba mimi nataka vita. Mimi sitaki vita yoyote. Nataka pale ofisini niweze kukaa kwa amani. Mwenyewe alikuja amewaka, na kwa kuwa na mimi aliniwasha na kiberiti, nami nikawaka nikalipuka.
Unafikiri kwamba nitampa amani eti kwa sababu ni mjamzito? Kwani ni ulemavu amebeba ama anaumwa? Ule sio ugonjwa, ni matokeo ya kile ambacho alichokifanya akapata matunda yale. Sasa kwa nini nimpe amani? Yeye anaweza kumpa amani nani? Sikiliza nikwambie Ramlitha, huu ni wakati wa kuweka miguu yako vizuri. Hiyo ndo nguvu ambayo nimekupatia. Wewe unafikiri asilimia 40 tukiitoa pale, Isaac ataelekea wapi? Ataweka mikono kichwani. Sasa nataka ukiwa unasimama pale, usimame kwa confidence. Usiache watu wakapata eti kukuchezea kwa sababu wewe haukuzaliwa na Isaac, lakini una power hata ya kuweza kumtikisa Isaac katika kiti alichokikalia.
Lakini shangazi yangu, unapenda vita shangazi. Yaani wewe na vita ni kama vile mmezaliwa pamoja. Yaani unaenda kama agano la kale, ni jino kwa jino. Humwachii mtu mpaka apumue. Unakanyaga shingo mpaka unataka kung'oa nywele. Ah, shangazi, punguza kidogo makali, muachie kidogo aweze kupata upenyo, kwa sababu pale alipo anatapatapa. Na kwa kweli nasikia huyo mwanaume aliyezaa naye, aliyebeba mimba yake sio kuzaa, ni hohehahe.
Bora wewe umesikia mwenzangu, mimi nimejionea kwa macho, sio oeae tu. Hakuna chochote alichokuwa nacho, hata hiyo oeae haipo. Ndugu yangu, hao watu ukiwachekea watakupanda kichwani, na hizo nyakati mimi zimeisha. Na usijali, ukisababisha majanga yoyote, kumbuka mimi mwanasheria wako niko hapa.
Nitakutetea mpaka kiama. Natamani kukuona ukiwa unafanikiwa na sio kukaa mnyonge. Dunia haitaki watu wanyonge.
Nashukuru shangazi. Unafahamu aliyezaa naye ni nani shangazi? Kwani umewahi kumwona mchumba wake?
Mwenzangu, hayo hata hayana maana kwa sasa, hatupaswi hata kuyaongelea kwa sababu ni kitu kidogo sana, yasikuumize akili. Ngoja mimi nikapate maji, nikajimwagie maji niweze kula. Hayo mambo ya Helen wala yanihusu.
Ndugu yangu, yaani unaona jinsi hali ilivyokuwa mbaya. Hey, hivi mama yetu anamfanyia baba yetu amekaa kama mtu ambaye amekaliwa kitako. Yaani baba ndo amekaa, yani amekuwa mnyonge, sijapata kuona. Wewe unaliona ili naloliona. Kwa nini unashindwa kumsaidia baba? Wewe pesa zote unampa mama. Unajua namna ambavyo mama alivyo na kiwiko kirefu. Akipatiwa pesa hawezi hata kumpatia mzee. Mzee anakaa pale anajikunyata jamani, kama amepigwa na giza.
Yaani wewe ni mdomo mrefu tu umebeba. Mbona hizo pesa za kuja nazo ukamkabidhi babako una? Mimi nimemkabidhi mama pesa. Mama mwenzako anafanya kazi mpaka nakwambia mgongo unataka kuwaka moto. Wewe unamwona mama anabeba jembe, mwanamke anapiga jembe kama mwanaume hivi. Alafu unasema mimi nimemkabidhi pesa. Mama sijampa hata tururu moja. Kila pesa anayoipata anaishughulikia mwenyewe. Sasa nashangaa unavyosema kwamba mimi nimempa mama pesa. Pesa kutoka wapi? Eti we, pesa kutoka wapi?
Unataka kuniambia mama kupata hata kamgao kidogo? Mbona ulikuwa unaonekana ni shupavu namna hiyo katika kukutetea? Mimi nawajua nyie, nyakati zote mmekuwa ukipendelea mama. Lakini nakwambia tena, Kibwaya, mwangalie baba yako. Yaani baba yako amekaa kama mtu ambaye hana confidence ya maisha, hajiamini hata kidogo, kwa sababu hana chochote mfukoni jamani. Mimi ningekuwa nazo pesa, ningemwagia yule mzee mapesa. Akanywe pombe afurahie.
Mimi babangu nachoweza kumpatia ni soda. Akitaka soda mimi aje, mimi nitampa, lakini pombe, ndugu yangu, sitaki kumuona baba akinywa pombe. We wakati anajikojolea barabarani, analala barabarani, wewe ulikuwepo? Ulikuwepo mjini huko, watu wanakujua kama mtu tajiri, kumbe kwenu shida zimejaa, zimekakamaa. Mwenzangu, naigiza maisha mjini, unakuja kututesa sisi, kutupigia kelele na kututesa sisi. Hebu koma bwana, sema kilichokuleta hapa bwana, mimi nikawahudumia wateja wangu. Maana naona tu unaongea vitu ambavyo havina maana hapa.
Mwenzangu, nimekuja kukuambia kwamba usiache kuniandalia ile pesa ya nani kidogo ya safari. Si unajua jamani, mimi kesho nasafiri.
Haya, nimekusikia. Nenda nyumbani, nitakuletea nitakapokuja. Niache mimi nimalizie malizie yani na wateja, alafu baadaye nitakuja. Na huko mjini utakakokwenda, utakakorudi, nenda kapambane, tafuta pesa. Acha kukaa kwenye majengo mazuri wakati wewe pesa huna. Unaishi kama mlalahoi. Na umtafutie babako pesa umpe. Basi unataka kumfanya babako kibopa, mpe pesa.
Unawezaje kurudi nyumbani nyakati hii? Nyakati za usiku hizi, mtoto wa kike umetoka umetembea huko barabarani. Unawezaje kurudi nyumbani kwangu namna hii? Eti Jamila, unataka kuniambia kwamba umetoka kwa huyo kibaka mwenzako mzee aliyechakaa kwenda kufanya kazi, au mlikuwa mnafanya uzinzi? Hmm? Kwa sababu hajalipa mahari, na unatoka mahali unakaa mahali mpaka usiku wa manane, unanikuta mimi nimesharudi nyumbani, mtoto wa kike. Wewe unataka kweli kukaa hapa nyumbani?
Baba, mimi nimetoka kazini. Hivi unavyoniona mimi nimetoka kazini. Najua mzee wangu wakati mwingine unakuwa na hasira kwa sababu hakuna chochote ulichopatiwa. Lakini baba, bila huyo mzee, mimi na mamangu tungeishije? Angalau nimepata mtu kwa mara ya kwanza ambaye ananijali mimi pamoja na mama yangu. Umesahau kwamba baba ulikula pesa zako mwenyewe. Hukupata hata muda au nafasi ya kuweza kumfungulia mama hata genge. Sasa unaniuliza tena nimetoka wapi?
Pesa nilizokula ni za kwangu Jamila. Sikutengeneza ile pesa na mtu, ni pesa nilizotafuta kwa jasho langu, na mama yako naye atafute pesa kwa jasho lake. Nilimtoa katika ziki nikamweka sehemu ambayo angalau hata anaweza kulala na usingizi ukaja. Nilimpatia chakula kwa miaka yote, na wewe pia ulikuwa nikiwa nakulea. Sasa ni jukumu kama umeamua kuweza kuishi na hicho kizee hicho kingara susu, mwambie aweze kunilipa pesa yangu ya mahari, na kisha mkaendelea na hiyo michezo mnayoifanya. La sivyo hakuna chochote nitakachokielewa. Nataka utoke kwenye hiyo biashara.
Doh, baba yangu kwa kweli umechelewa sana. Kwenye hiyo biashara siwezi kutoka. Baba, huyo mwanaume pia siwezi kumwacha. Nakwambia ukweli baba. Huyo mwanaume ndiye aliyenitoa Katika majaribu ambayo nilikuwa niingie. Baba, umesahau ni wapi ulikuwa unanipeleka? Nilikuwa napataga kitu gani? Walikuwa wananijali au walikuwa wananitumia? Baba, hapo kwa kweli mimi na wewe tutapishana sana kauli. Na hata ukitaka mimi naweza kuhamia kwa huyo baba.
Kwa hicho kiburi ambacho uko nacho Jamila, nitakuonyesha kwamba mimi ni baba yako mzazi, na ninaposema kitu ninamaanisha. Yaani mshikaji wangu, mambo yamebadilika sana. Usituone tunakaa kwenye majumba mazuri, tumeficha siri nyingi. Hivi unaelewa hata mzee wangu anaondoka nyumbani hata kumwaga bi mkubwa hayupo. Anaondoka tu hivi na hakuna mtu nyumbani ambaye anajua mzee ameenda wapi. Hili linawezekanaje? Yaani baba haamini familia yake. Alafu nilimuuliza pia kuhusiana na masuala yangu, anachong'ang'aniza ni mimi kwenda kunitumia kazini kwake.
Sikiliza nikwambie Jose, rafiki yangu, unajua mtaka vyote anaweza kukosa kila kitu. Sikiliza mzee wako, mpatie sikio. Yawezekana labda ungefanya kazi, mzee wako angeweza kukuamini zaidi, kwa sababu wewe ni mwanaume. Huku nje sisi wenzako tunatafuta kazi, tunapiga msoto, tunatamani tungekuwa na wazazi kama uliokuwa na wewe, lakini hatuna mtu wa kuweza kutuonyesha njia. Sisi ndo tunatakiwa tustafute hizo njia, na wewe una hiyo njia unaichezea.
Jedan, acha kuongea kama mtu wa kale. Njia gani niliyokuwa nayo? Wewe unamjua mzee wangu mimi? Yaani atakutumia na hatojali kwamba wewe ni mtoto wake. Utafanya kazi mpaka kiama, mpaka mgongo, masikio, kichwa, kila kitu kitakuwa kimechoka kwa wakati huo, kwa kazi ambazo atakazokupatia, na wala hatojali kwamba wewe ni mtoto wake. Na mwisho wa siku hatojali, atakuja kumvalue mtu mwingine na sio familia yake, kama anavyofanya sasa hivi. Sister yangu anapiga kazi balaa, lakini mtu anayemvalue hata sio familia yetu.
Wakati mwingine wazazi wetu wanatupitisha katika magumu ili waweze kutuona sisi misimamo yetu ni ipi. Jose, bwana, unashindwa kuelewa hilo mshikaji wangu. Mi natamani yani kama hiyo nafasi ningeweza kupata. Kuhusiana na dadako, ulivyonieleza kwamba mezana jamaa mmoja hoehaeu, wanafikiri mzazi wako atakuwa amefurahia? Kwa hiyo lazima aweze kumwonyesha rangi saba za dunia ili aweze kuona maisha sio rahisi. Hiyo wakati mwingine ni hali ya mzazi kuweza kumfundisha mwanaye. Sasa Jose, wewe unakaa hivi kijana wangu, kijana mwenzangu, mpaka nimesema kijana wangu, utakuja kubaki kama ulivyo.
Mamdogo, nimekuja kwako kwa sababu hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kunisaidia. Kesho ni siku ya kwenda kliniki, lakini sina chochote katika mifuko yangu. Mamdogo, tafadhali naomba uweze kunisaidia angalau niweze kupata pesa kidogo, na baadaye nitakuja kukulipa pesa yako. Usiseme hapana, kwa sababu kwa kweli sina mtu mwingine anaweza kunisaidia. Utanilipa, utaitoa wapi Maria? Unafanya kazi wewe ni sawa na Kibwaya. Nitakupatia hiyo pesa kuweza kwenda huko kliniki, lakini Maria, inabidi ujijali mwanangu. Na mama yako kweli ameshindwa kukupatia shilingi 1000? Mimi na mama yangu mamdogo kwa sasa hata hatuzungumzi vizuri, yaani ni kama vile nimefanya makosa sana, lakini mimi siwezi kukataa, labda na sababu zake za kuweza kufikiria hivyo anavyofikiria. Mamdogo, nikimaliza kuweza kujifungua na nikapumzika hata mwezi mmoja tu unanitosha. Nitajaribu kuweza kutafuta vibarua hapa kijijini na nitakurudishia pesa yako. Sihitaji uweze kunirejeshea hiyo pesa Maria. Kwa nini nikubebeshe mzigo? Wewe ni sawa na Kibwaya ama Erika. Wameenda huko wamepata ujauzito, wanaume wamewakataa, kitu cha kawaida kabisa. Ina maana mimi nitamtupa mtoto wangu kwa sababu amekuja na ujauzito ambao sikuutaka? Hayo ni matokeo. Mama yako inabidi alielewe hilo na akusamehe kwa kile ulichokifanya, kwa sababu hapo kwenye kujifungua ni kupambania maisha. Natamani hata angekuwa na mtazamo kama wa kwako, lakini sivyo ilivyo. Mama yangu anawaza tofauti sana, na chochote utakachomwambia kwake atakiona kama ni kitu kibaya. Pole sana mwanangu, na usijali, sisi mama zako tupo. Hata kama wewe sio mtoto wangu wa Kuzaa, lakini najua namna ambavyo uchungu wa mwana unavyokuwa. Ukiwa na shida yoyote usiache kuniambia. Jamani, nilikuwa namuulizia Musa. Kwani Musa siku hizi hafanyi gereji ya hapa?
Musa kwa sasa hayupo, inaonekana wewe ni mgeni hapa. Aliondoka muda mrefu sana, alirudi kijijini kwao na kutoka tena kuendelea kukaa mjini baada ya mambo ya mjini kuwa mengi na gharama za maisha kupanda. Uko na shida yote ama una gari ambayo unahitaji tuweze kukutengenezea, mi naweza kuifanya kazi hiyo. Nafanya kazi zile zile kama alizokuwa anafanya Musa hapa.
Kwa kweli hapana, sina gari yoyote. Si unaniona nimekuja hapa na taxi. Nilikuwa nataka kuongea na Musa. Kama unafanya kazi na Musa, labda unaweza kunisaidia kitu. Nilikuwa namtafuta Musa na rafiki yake, wakapata kunisaidia kazi moja hivi. Kuna mtu nataka wakamshikisha adabu. Nimezoea kuwatumia Musa na kwa kweli hatushindani katika malipo. Ni kumshikisha tu mtu adabu. Alafu basi nitakulipa vizuri. Hata ikiwezekana kumtia jeraha mahali.
Yaani msichana kama wewe unatoka huko ulikotoka, yaani unakuja kumtafuta Musa kwa ajili ya vitendo vya kikatili. Kumbe nyinyi ndo huwa mnamliko mnamtuma Musa. Unataka mimi nikafanye mambo gani? Nikamshikishe mtu adabu. Huyo mtu wa umeshindwa kumshikisha adabu mpaka unakuja hapa kuja kuvilipa vipesa vyako. Alafu watu wanapoingia matatizoni unakimbia. Si unakumbuka Musa alifungwa sana? Eh? Na ndicho pia ni sababu ya yeye kukimbia hapa mjini. Mmemharibia Musa maisha. Sasa unataka kuja kuniharibia na mimi? Wewe mamdogo. Ondoka bwana.
He? Kaka, hebu nitoe huko. Mimi ndo kwanza nimekuja leo. Kama ni Musa kufanya kazi ya kwangu alifanya ikawa safi kabisa. Wewe mwenyewe maisha yako yanaonekana njaa bwana. Si unaonekana huko hapa unapiga vyuma vyuma gereji hapa. Wewe kupata shilingi 200,000 300,000 ya kumshikisha mtu tu adabu. Wewe unaona hiyo pesa ndogo? Sikiza nikwambie. Hii kazi wala sio kitendo cha muda mrefu, ni mwanamke tu. Unapomshikisha adabu huyo mwanamke, basi inatosha, unapokea pesa yako. Wewe kwani hapo shida iko wapi?
Sikiza nikwambie mamdogo. Mimi ni bora kutafuta pesa yangu ya halali kuliko kupata pesa ambayo sijaifanyia kazi. Nenda katafuta wasponsorships wengine ambao watakao kufanyia kazi za upuzi kama hizo. Mimi nimezoea kupiga chuma na ndiko talenti yangu iliko. Sio talenti ya kwenda kushikisha watu adabu ama ya kwenda kuiba. Alafu wewe sasa unaonekana mzuri lakini kumbe roho mbaya tu. Toka bwana we, kabla sijakukata mitama hapa.
Nadhani ingekuwa vyema zaidi tungeweza kupumzika hapa na kesho tukaendelea na safari. Tayari umeshakuwa usiku mwingi sana, na mimi kuendesha usiku sana barabarani kunakuwaga na vitu vingi sana. Kwa hiyo nadhani tumsubirie huyu meneja aweze kurejea, atuambie kama hivyo vyumba vinaweza kupatikana, tuweze kupumzika hapa na kesho kuendelea na safari. Nadhani kesho tukifika tukaweza kuzungumza naye, na kama tutamaliza mapema itabidi tugeuke kesho kesho.
Hakuna shida bosi, mimi nakusikiliza wewe. Si unajua hii safari nimekusindikiza wewe. Ninachotaka ni wewe kuweza kufanikiwa. Nitafurahi sana ikiwa utampata mtoto wako, kwa sababu angalau tutakuwa tumemaliza swala moja. Bosi, na nakuona unakuwa na wasiwasi sana. Hebu ondoa hiyo wasiwasi, weka pembeni na usifikirie kitu ambacho kitakachotokea. Angalau utakuwa umeshajua mtoto wako ni nani, yatakayotokea mengine, ili mradi ya mdhuru mtu sio shida.
Lazima niweze kuwa na wasiwasi, sio jambo dogo hilo. Wanafikiri ni kitu kidogo, sio jambo dogo ndugu yangu, ni jambo la kuweza kujipiga kama mwanaume kifua, kwa sababu kwa kweli huku nakwenda naendesha, lakini moyo wangu unadunda nyakati zote. Sielewi ni kwa sababu gani, na huko tunakoelekea kutakuwa na kaugumu kidogo, lakini kama unavyosema, hakuna haja ya kuwaza vitu ambavyo bado havijatokea.
Ni kweli kabisa Isaac, hutakiwi kuwaza vitu ambavyo havijatokea, kwa sababu unaweza kujihatarishia hata ukapata magonjwa ambayo hayakuwepo katika mwili wako. Sasa sijui ukishampata huyo mtoto utarudi naye mjini ama utafanya nini, kwa sababu si bado hujampatia taarifa mke wako, na je, atakubali kuweza kumpokea huyo mtoto kwa mikono yake miwili?
Nikishampata hapo ndipo nitaweza kufikiria zaidi. Itabidi mtoto wangu aweze kuishi na mimi. Najua itakuwa ni ngumu kwa mke wangu, kwa sababu ni mtu ambaye hawezi kuelewa kwamba mimi nina mtoto mwingine, na hivi ambavyo tuko katika maisha yetu ya sasa, najua anaweza kufanya vituko vya ajabu sana, lakini nitasimama kwa ajili ya mtoto wangu na nitapambana naye ili niweze kuwa na Wakati mzuri na binti yangu.
Jose, ina maana umeanza kunywa pombe? Yaani kabisa wewe sijui kichwa chako kikoje. Unatoka nyumbani unaenda kunywa pombe? Ni yale makundi mabaya bado unaongozana nayo?
Helen, sasa nisinywe pombe, kuna nini kilichobakia? Wewe huoni kama umetelekezwa hapa? Mama amekwambia kwamba Mdingi ameondoka na hata kumwaga kumwaga. Mimi sijui baba yuko wapi, wewe hujui baba yuko wapi. Hii ni familia tena. Bora ninywe pombe nifurahie maisha. Maisha ni mafupi bwana. Na huku kwenye pombe kuna faraja. Ndio maana nimeenda kunywa mbili tatu hapa, alafu niendelee na maisha. Na wewe dada yangu, kinachosikitisha, umepigwa bomu, unatembea na mtoto tumboni.
Unaongea vitu gani wewe? Mimi sijapigwa bomu. Nina kiumbe ambacho nakipenda sana katika tumbo langu. Na unapoongea na mimi kuwa na adabu, mimi ni dada yako. Kwa hiyo ulivyoenda kunywa pombe umepata solution za hivyo vitu ambavyo unavyofikiria. Baba amekuaga sasa baada ya kunywa pombe. Wacha kujaribia maisha. Huu ni wakati wa kujipanga. Wewe kama hujaona taa nyekundu ikiwa inawaka, endelea kufanya huo upuuzi unaofanya. Utakuja kubaki hapa huna chochote. Si kama umeshajua baba hakuaga mtu yoyote. Bado umeenda kunywa tena na pombe.
Taa nyekundu itakapowaka, Helen itanikuta na mimi nimewaka. Nitakuwa nimekunywa vitu vyangu kama nilivyokunywa sasa hivi na nitalala usingizi. Ah, mimi sitaki kuwaza vitu ambavyo havinipi faida bwana. Hivyo vitu mama yako inabidi aweze kuvipanga yeye. Mimi nipo tu. Navuta pumzi, ni ya bure, haigaiwi, silipishwi. Sasa kwa nini nisifurahie maisha? Ndivyo nilivyo.